Bana, mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union kutamatika na wekundu wa Msimbazi wakivuna alama moja dhidi ya Coastal Union katika uwanja wao wa nyumbani KMC Mwenge Complex, mchambuzi wa soka Tanzania Wilson John Oruma anasema read is the worst read. Mabao 2-0 unaongoza kisha comeback na unakuja kuambulia alama moja pekee. Anasema maana yake ni kwamba kuongoza bao 2-0 mpaka mapumziko ni uongozi mbaya zaidi katika historia ya mpira wa miguu. Kwa nini? Kwa sababu kwa mujibu wa tafiti, ukiongoza bao 2-0 mpaka mapumziko ni rahisi kwa wachezaji kuridhika na kirahisi kuliko ukiwa unaongoza bao 1-0. Baada ya kuwa wameridhika na ukaruhusu bao, mechi kuwa 2-1, ni rahisi pia wachezaji kuanza kupanic na kuruhusu bao lingine na mechi kuwa 2-2. Kuna namna Simba Sports Club walivyokuwa wanacheza walihisi mechi imeisha. Hii ni kitu hata kocha Fadlu Davids baada ya mechi anasema ni somo Coastal Union wamewapatia. Pamoja na Simba Sports Club kuonekana kuridhika kwa urahisi, lakini bado unahitaji team special kwenye siku ya special kuadhibu hii changamoto ya Simba Sports Club. Coastal Union tangu dakika ya kwanza, plani ya mwalimu Joseph Lazaro ilikuwa ipo clear sana kwamba tuzuie kwa nidhamu zaidi kwenye eneo letu deep low block, tusubiri nafasi ambayo Simba Sports Club wataiacha nyuma, tuishambulie kwa counter attack. Coastal Union walikuwa well organized kwenye eneo lao, ukuta wao watu sita, kwa sababu Simba Sports Club wanashambulia na watu watano. Mohamed Halubu, Viva Mkulima, Milanda na Miraji Zambo walipata msaada mkubwa kutoka kwa Hassan Abdallah na Maulid Maulid. Hata goli mbili walizoruhusu Coastal Union mpaka mapumziko hazijatokana na muundo wao kwa kuwa mbaya zaidi. Makosa binafsi kwa Ley Matampi na Viva. Kumfunga Musa Kamara kwa mara ya kwanza msimu huu ilihitaji mabao maalum sana kutoka kwa Hassan Mohamed na Ernest Malonga. Hassan Mohamed alitumia vizuri nafasi iliyofunguka nyuma ya viungo wa ulinzi wa Simba Sports Club kupiga kabati ambacho Musa Kamara hakuona kitu chochote. Bao la Ernest Malonga, assist inatoka kwa goalkeeper Ley Matampi. Malonga alitumia vizuri kosa la Musa Kamara kutoka mbele ya lango. Special day kutoka kwa Mangush Coastal Union ni elimu ya mapema kwa Simba Sports Club kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 19 ya mwezi wa 10 pale Lupaso Benjamin William Mkapa.